Tumefika hapa katika hospitali ya taifa Muhimbili na tumeitwa waandishi wa habari mbalimbali kwa ajili ya uongozi wa hospitali hii kutuelezea furaha walionayo kuhusiana na tatizo la mtoto Maliki ambaye alifanyiwa vitendo vya ukatili Julai 15 mwaka 2024. Tutawasikiliza madaktari mbalimbali, lakini vile vile tutamsikiliza mama yake mzazi na Maliki ili tujue ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi katika maisha ya Maliki.
Kulikuwa na tuhuma kwamba dada wa kazi amemchinja mtoto. Kwa sisi tulimpokea kipindi kile na nani zetu za kwanza, chunguzi za kwanza ziliona mtoto kakatwa koo na lilikuwa limekatwa sana kwa sababu lilikuwa karibu linagusa boksi la sauti au voice box ambayo iko hapa. Sasa hatari yake ile ni kwamba mtoto angeweza kupoteza sauti maisha yake yote. Kwa jitihada zote zilifanyika za kwanza kuhakikisha kwamba mishipa yote imeweza kuzibwa ili isiendelee kutoa damu. Hatua ya pili ilikuwa ni kuhakikisha ile voice box au kisanduku cha sauti tunakizuia kisiathirike na kilichokuwa kile, na wote kama mnavyojua mtoto alikuwa amepoteza fahamu, na mama Maliki hapa nakumbuka ilikuwa ni kulia tu muda wote.
Mara ya mwisho tunajua aliwekewa kifaa hapa kwa ajili ya kumsaidia kuzungumza vizuri. Labda mpaka sasa hivi madaktari wamekuambia nini kuhusiana na hali ya Maliki?
Mpaka sasa hivi Maliki amepona kabisa, kwa hiyo yani kuzungumza, anazungumza, sauti inatoka na kile kifaa ameshakiondoa na ameshamziba, kwa hiyo yupo tu sawa.
Sawa. Labda kuna changamoto ambayo Maliki anapitia kwa sasa hivi, yani vile alivyokuwa mzima kabisa kabla hajafanyiwa kitendo hiki cha ukatili na mpaka sasa hivi Maliki yule wa muda uliopita na wa sasa hivi, utofauti wao ni nini?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu yani kama saikolojia yake haiko sawa, kwa sababu kuna sometimes anaweza kalala usiku akiamka unamwona tu anafanya hivi, kwa hiyo hayuko sawa. Na pia hata yani kielimu hayuko sawa, kwa sababu unaweza ukampa, yani ni mtoto ambaye alikuwa mase, ndo somo ambalo kila siku anapata 100, lakini hata ukimpa 5 jumlisha 3
Hawezi chochote.
hajui. Yani unamfundisha, ukimfundisha saizi ikifika baadaye kasahau.
Amesahau. Na labda uliwaambia hiyo changamoto madaktari kukuambia njia yote ambayo unaweza ukafanya ili awe sawa?
Mwanzo walituambia kwamba mwanasaikolojia atakuwa ana nani, na pia walituambia tusirudi yale mazingira kwa muda ili aweze akili yake kurudi sawa, lakini mpaka sasa hivi kwenye swala hilo naona bado. Kwa hiyo ni swala la kuzidi kumuomba Mungu na imani atarudi tu, atakuwa sawa.
Na Maliki kipindi kabla hajafanyiwa tukio, labda alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la ngapi au alikuwa ngazi gani ya elimu?
Alikuwa darasa la kwanza. Alikuwa darasa la kwanza, kwa hiyo itabidi tena arudie la kwanza.
Maliki aliletwa hapa hospitalini kwetu tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2024 na alipokelewa kitengo chetu cha emergency, na baada ya hapo zikafanyika juhudi za kumstabilize kwa sababu tulipompokea shingo yake ilikuwa imetenganishwa kabisa, ile sehemu ya kupumulia, maana yake tunaita ni trachea. Kwa juhudi zilifanyika kubwa za kwanza za kumstabilize, tukampeleka chumba cha wagonjwa mahututi ICU ambapo alikaa kwa siku 25. Lakini katika zile siku 25 ambazo alikaa ICU, siku ya 5 baada ya kuwa tukio limetokea, tulimfanyia operation kubwa rekebishi ya kuunga ile njia ya hewa ambayo ilikuwa imetenganishwa. Na baada ya kuiunga ile tulifanya tena operation nyingine au upasuaji mwingine wa kumtoboa kwenye shingo ili kutengeneza njia ya kupumulia. Sasa baada ya kuwa tumemfanyia operation ya kupumulia kwenye shingo, tukawa tumemwekea kwa kitaalamu kuna kifaa kinaitwa tracheostomy tube ambayo amekaa nayo kwa takriban miezi miwili. Na siku ya juzi tulienda tena kumfanyia operation nyingine ndogo kwa kuangalia ile sehemu ambayo tumefanya urekebishi mkubwa pamoja na kutoa baadhi ya makovu ambayo yalikuwa yameotea kwenye njia ya hewa, Na kutoa kile kifaa cha kupumulia ambacho kilikuwa kipo kwenye shingo ambacho alikuwa anatumia kama kwenye kupumulia. Kwa kipindi chote ambacho amekaa na ile tracheostomy hakuwa na uwezo wa kuongea. Kwa baada ya kufanya tiba rekebishi na kutoa kile kifaa cha kupumulia tracheostomy, maana yake tumeruhusu sasa ile njia yake ya hewa ya kuongea iendelee na pamoja na kupumua.
Okay.
Na tunashukuru kwa siku ya leo tunamruhusu kwenda nyumbani kwa maana kwamba amepona kabisa, na kwa maana hiyo ataweza kuja Muhimbili kwa tiba nyingine, lakini sio tiba ya kuja kufanyiwa upasuaji au tiba inayohusiana na tiba ya kuchoma sindano au nyingine.
Okay.
Inawezekana na ni muhimu sana Malik atakuwa anaendelea na tiba ya usaidizi wa tiba ya kisaikolojia kwa haya aliyoyapitia.
Okay.
Kimsingi Malik amepitia katika mazingira ambayo anayetuhumiwa kumfanyia kile kitendo ni mtu ambaye alikuwa anamwamini, ambaye alikuwa anaishi naye nyumba moja na ambaye alikuwa ni kama rafiki, ni kama dada kwake. Sasa inapotokea mtu ambaye una uaminifu naye kupindukia anafanya kitendo kama kile, maanake kwanza inakutengenezea ile hali ya kutokuwa na imani tena na watu na hofu. Na baadaye kutokana na yale aliyoyapitia, mojawapo ni hiyo ya kupitia kwa maana ya kukatwa na kitu chenye ncha kali kwenye shingo na nyuma ya shingo. Lakini pia Malik amekaa chumba cha mahututi ya ICU kwa siku 25. Ni sehemu ambayo kwa mazingira yake sio mazingira rafiki. Na kwa maana hiyo kuna kitu kinatoka ni post traumatic stress disorders. Unapopitia magumu ya kama aliyopitia Malik, unakuwa unapata kama flash. Nasemaga ni ukifikiria vile vitendo vile inakusababishia unajikuta aidha unakosa usingizi au unaweza kuwa unapata kama maruweruwe usiku unapiga kelele, au unakuwa na hiyo kutokuwa na imani na watu au kutokosa kabisa usingizi. Na maana hiyo kwa hali hii Malik anaweza akawa anaipitia hii hali. Ndio maana nimesema kwamba atahitaji kuendelea na tiba ya kisaikolojia kwa watoto. Kwa maana hiyo hatahitaji tena tiba kwa maana ya kutibu kama ya kufanya operation au ya sindano. Lakini kuna hiyo tiba ambayo tunaamini ni muhimu na itaendelea kuendelea kuwepo.
Na vipi akishamaliza labda tiba ya kisaikolojia inaweza ikachukua muda gani labda hadi Malik akarudi akawa sawa kabisa?
Huwezi kusema moja kwa moja ni muda gani, lakini inaweza ikachukua kati ya miezi 3, miezi 6 kutokana na mtu na mtu na kitu alichokipitia. Na tunatofautiana pia kwenye miili yetu jinsi tunavyochukulia mambo kwa uzito. Kuna mtu mwingine anachukulia mambo kwa uzito na anaweza akasahau, na kuna mwingine ambaye anakaa. Lakini pia kwa umri mdogo unapopitia changamoto kama hizo, inakuwa inachukua muda kidogo kukaa vizuri, kwa sababu bado mtoto ana kumbukumbu nyingi, na mtoto ni mtu ambaye kwa umri wake ni yule mtu ambaye anahisi kwamba anatakiwa akae karibu na watu. Lakini sasa inapotokea ni mtu ambaye alikuwa anaamini kamfanyia, maana yake inaweza ikachukua hata kati ya miezi 6, inaweza na zaidi, inategemea na mtu na mtu pamoja na umri.
Na vipi labda kwa mazingira yale ambayo Malik alikuwa anaishi, je, ni vyema kuendelea kuishi hapo au pia wakimtoa kumpeleka mazingira mengine inaweza ikamsaidia kwa namna moja ama nyingine?
Nafikiri kwa ushauri tungesema kwa sababu ile tukio lilitokea pale lilipotokea, kwa binadamu yoyote tusingeshauri sana arudi pale ilipokuwa. Na nafikiri ni muhimu pia, tunashukuru serikali kwa sababu ilimhamisha ikampeleka sehemu nyingine kama alivyosema mama yake Malik. Kwa hiyo na ushauri wetu pia ni kwamba yale mazingira yanaweza siwe rafiki zaidi kwake.
Ni takribani miezi 3 na siku 16 ambazo mtoto Malik alikuwa hapa katika hospitali ya Taifa Muhimbili akifanyiwa matibabu baada ya kusemekana kufanyiwa vitendo vya ukatili vya kukatwa koromeo na aliyekuwa dada yao wa kazi. Tumemsikiliza daktari bingwa kabisa wa magonjwa ya sikio, koo pamoja na pua, Dr. Nkya amezungumza jinsi alivyompokea mtoto Maliki, lakini vile vile mkurugenzi wa hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Janabi amezungumza. Kutoka hapa katika hospitali ya Taifa Muhimbili, mimi ni Suma Isaac Wasafi Habari.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.